Na hapo sasa ni masuala ya elimu, ushirikiano wa masuala ya elimu katika mataifa haya mawili ya Tanzania na Rwanda vile vile. Mawaziri hao hao wakisaini kwa niaba wa mawaziri husika. Ni waziri huyo Liberata Mulamula akitia saini na waziri wa masuala ya mambo ya nje ya Rwanda naye akitia saini katika sekta ya uhusiano masuala ya elimu.
Thank you. The next agreement to be signed is an agreement on cooperation in the regulation of medical products.
Mkataba ambao unaofuata sasa ni kutia saini kwa mkataba wa masuala ya hata uzalishaji wa dawa, lakini masuala ya tiba kwa ujumla, uhusiano kwa mataifa haya mawili kati ya Tanzania na Rwanda, na mawaziri hao hao wakiwakilisha mawaziri husika wa sekta hiyo. Liberata Mulamula naye hapo akibadilishana na Dr. Vincent wakiweka saini hiyo ya makubaliano. Mwanzo ilikuwa masuala ya mawasiliano, waziri wa mawasiliano naye alikuwepo hapa Dr. Ndugulile akitia saini, lakini Liberata Mulamula kwa kuwa ni waziri wa mambo ya nje, ziara hiyo haikuambatanisha mawaziri wote, hivyo yeye atakuwa ni mwakilishi wa mawaziri ambao hawakufika katika eneo hilo.
Tunawashukuru. The final agreement will be a joint declaration which will be shared with members of the press after this.
Sasa mwisho kabisa hapo ni makubaliano hayo ya jumla juu ambao wamekubaliana ama kuelewana kwa mataifa hayo mawili, nayo yanasainiwa na mawaziri hao hao wanaohusiana na masuala ya nje ama diplomasia, tunaweza tukasema hivyo, wakiwakilisha viongozi ambao ni wahusika. Lakini hii ya jumla sasa ni hayo mazungumzo ambayo yamefanyika na kukubaliana kwa marais wawili hawa wa Rwanda, lakini na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapo wakionekana bila shaka baada ya hapa wataweza kuongea na wananchi wa mataifa haya mawili.
Thank you very much. This marks the end of the signing ceremony. This marks the end of the signing ceremony. Your Excellencies, we welcome you to address the media before we proceed to the next program. Your Excellency, President Kagame, may we invite you to deliver your remarks.
Baada ya makubaliano hayo sasa ni Rais Kagame akiongea hapo, tumsikilize.
Excellency, Madam Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, my sister, we are honored to welcome you and your delegation to Rwanda. Rwanda and Tanzania share more than just a border. Our strong historical ties and common aspiration to deliver prosperity to our people have always been central to our cooperation. With the signing of these agreements, we are committed to ensuring that this visit leads to tangible results and gives renewed momentum to our bilateral relationship. This also gives new impetus to key infrastructure and investment projects of mutual benefit, particularly the standard gauge railway line, milk production, and improved port logistics. Rwanda stands ready to work closely with our brothers and sisters in Tanzania in the context of the East African Community and beyond, to speed up our countries and our regions' recovery from the COVID-19 pandemic. The challenges that our region faces can only be addressed through unwavering solidarity and seizing the opportunities for mutually beneficial partnerships. I look forward, Madam President, to continuing to work together towards a stronger and more prosperous East African Community. President, once again, I thank you for the honor of this visit, which I'm sure Rwandans are also happy to learn about and witness as it happened today. Asanteni sana. Madam President, you may take the podium for your word. Thank you.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Paul Kagame wa Jamhuri ya Rwanda, Waheshimiwa mawaziri mliopo kutoka Rwanda na Tanzania, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo hapa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Ameshayasema kakaangu Mheshimiwa Paul Kagame, kwa nami nitasema machache sana. Kwa mara nyingine napenda nishukuru kaka yangu Rais Kagame kwa kunialika kuja Rwanda. Hii ni heshima kubwa kwetu. Inatuonesha kwamba Rwanda yuko karibu na Tanzania na Tanzania yuko karibu na Rwanda. Napenda pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kurudi kutoa salamu za pole kwako wewe Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na serikali na wananchi wa Rwanda kufuatia janga la tetemeko lililotokea mwezi Mei na kusababisha madhara kidogo. Vile vile narudia kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais na wananchi wa Rwanda kwa ujumla kwa kuwa nasi bega kwa bega wakati taifa letu lilipopitia msiba mzito wa kuondokewa na kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa ushirikiano na mshikamano mkubwa. Ndugu zangu, kama alivyoeleza kaka yangu Rais Kagame, muda mfupi uliopita tumefanya mazungumzo. Mazungumzo yetu yamegusa kwenye masuala mbalimbali. Amenieleza kuhusu hali ilivyo nchini Rwanda, nami nimemweleza hali ilivyo kule Tanzania. Nataka niwaambie Tanzania tuko na utulivu na usalama wa kutosha. Kwa kiasi kikubwa mazungumzo yetu yalijikita zaidi masuala ya kuimarisha, kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati yetu. Kama mnavyojua, kwenye dunia sasa uhusiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo nasi ilibidi tujielekeze kwenye mwelekeo huo pamoja na mambo mengine ya kisiasa ya kwenye Ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na kwingineko. Lakini kubwa tu kukubaliana ni kukuza ushirikiano zaidi, kwamba Tanzania na Rwanda tuko kwenye biashara, tuko kwenye uwekezaji na uhusiano mzuri tulionao, bado kuna fursa nyingi tunazoweza kuzitumia ili kukuza biashara na uwekezaji kwa faida ya pande zote mbili. Lakini tulizungumzia pia masuala ya ushirikiano kwenye mambo ya TEHAMA. Kama mnavyojua, Tanzania tuna mkongo ambao tumeusambaza katika nchi jirani na Rwanda wanatumia, na leo tumesaini hapa makubaliano kwamba tunaendelea kuweka uhusiano mzuri mkubwa kwenye matumizi ya TEHAMA. Na niwapongeze Rwanda, mko mbele yetu nasi tuko tayari kuja kujifunza kwenu. Lakini kuna mambo yaliyoingia sasa hivi ya COVID, nayo tuliyazungumza kwa mapana yake, na tumeweka mikakati ya kushirikiana kupitia kituo chetu cha Rusumo kwenye mpaka, lakini pia katika mambo kama tulivyosaini mambo ya madawa na mambo mengine, tuko tayari kushirikiana. Kwa ujumla, tumekubaliana kuendeleza ushirikiano uliopo ambao ni ushirikiano wa kihistoria na ushirikiano wa kindugu. Asanteni sana.
Thank you, Madam President. Waheshimiwa, nawashukuru sana kwa kuwa nasi leo hii. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunakutakia wewe na ujumbe wako kila laheri kwa ziara zenu Rwanda.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Our session has come to an end. Ladies and gentlemen, let's please stay in our seats as the heads of state depart. Thank you.
Na mtazamaji wa TBC1, ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mgeni hapo Rwanda na mwenyeji wake Rais Paul Kagame, baada ya kuzungumza na waandishi wa habari juu ya masuala mbalimbali ambayo wamekubaliana katika ziara hiyo ya siku mbili ya Rais Samia. Tumeshuhudia pia hati ya saini za makubaliano hapa juu ya masuala mbalimbali ikiwemo TEHAMA, lakini afya na elimu vile vile. Rais Samia akizungumza kwa yale ambayo amezungumza na rais awali, namna gani vile vile kukabiliana na changamoto ya ugonjwa wa korona hususan katika kituo cha mpaka cha Rusumo. Lakini awali Rais Kagame vile vile alizungumza masuala kadhaa ambayo amekubaliana katika ziara hiyo kuhusiana na masuala ya reli ya kisasa, lakini maboresho ya bandari, huku vile vile akishukuru kwa ukaribu wa viongozi hao na mataifa haya. Rais Samia alitoa pole juu ya tetemeko lililotokea mwezi Mei mwaka huu hapo Rwanda, lakini vile vile Rais Kagame alishukuriwa na Rais Samia baada ya kumpa faraja kipindi tulichopoteza ambaye alikuwa rais wa awamu ya tano, Rais hayati Dr. John Magufuli. Ndiyo ziara hiyo ya Rais Samia huko Rwanda. Basi kwa sasa tunasitisha matangazo haya, tuendelea na vipindi vingine, lakini kwa sababu ziara inaendelea, shughuli mbalimbali tutaendelea kukujuza na kuonyesha kile ambacho kinafanyika hapo Rwanda juu ya ziara hii ya Rais Samia.